Sio chuo kimoja. So mimi nitakupa top 3 ya course ambazo kwanza zinasadikika na zinaaminika ni kozi ngumu sana kwenda kusomea, lakini pia ni kozi ambazo zinachukua muda mrefu kusomea. Umeona? Lakini ni kozi ambazo ukiamua kusomea usahau usingizi, usahau ubisho, usahau ubrazameni, usahau sister du. Lakini ni zile most paid au payable courses. Sawa? Kozi ambazo zinalipa lakini ziko too marketable. Lakini ni kozi ambazo pia zina salary kubwa sana. Umeona? Kwa sababu zinakuwa na watu wachache, graduates wanakuwaga wachache sana. Ushasikia kipindi fulani hivi wahitimu wa law Tanzania walikuwa wangapi ile kipindi? Wachache sana, sijui hata 100 hawafiki. Imagine. Hao ndo wameweza kufika mpaka finali ya walikuwa wanasomea masuala ya sheria. Sasa hiyo ni miongoni mwao, lakini kuna kozi nyingine ni ngumu kuliko hata hiyo law ambayo unaisikia. Kozi ya kwanza au nianze ya tatu kushuka chini. Kozi ya tatu ni aviation, masuala ya pilot training, urubani wa ndege. Sasa ni kozi ambayo ina kwa kibongobongo inatolewa pale National Institute of Transport, NIT. Nadhani ndio chuo pekee ambacho kinatoa kozi hiyo ya masuala ya urubani wa ndege. Ya kwanza hiyo. Ya pili, kwa maana ya pili kutoka mwisho, ni kozi ya architecture. Hii bana ni kozi ambayo inahusiana na masuala ya usanifu. Usanifu wa majengo, usanifu wa ardhi, usanifu wa kila kitu. Ni kozi ambayo inapatikana kibongobongo, inapatikana chuo cha ardhi pekee. Chuo cha ardhi pale. I'm not sure kama kuna chuo kingine ambacho kinatoa kozi ya architecture, masuala ya usanifu. Ndio maana mtu akienda kusomea pale ardhi au mtu akiwa anasoma architecture pale, kidogo mnasema ah, jamaa huyu atakuwa na akili sana, kwa sababu ni kozi ambayo inahitaji mahesabu mengi sana, ni kozi ambayo inahitaji ubunifu, technical skills, lakini project zake pia zinachukua muda mrefu sana kukamilika. Sasa so ukisoma architecture wewe jiandae tu kutokulala, zile sleepless nights ni mingi sana. Nenda kaulize wanangu wa ardhi pale, watakwambia. Wale ambao wanasoma architecture watakwambia bwana, sisi tunalalaga mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Most of the nights huwaga ni misuli tu na kuhakikisha kwamba project pia zinakamilika. Kozi nyingine ambayo pia inachukua muda mrefu kukamilika, yeah, ni kozi ya udaktari MD. Vipo vyuo vingi ambavyo vinatoa kozi ya medical doctor, vingi hapa Tanzania vipo, lakini ile medical doctor ukichukua na ukisema nimesomea chuo cha MUHAS, watu wanakuona kidogo upo competent. Vipo vyuo vingi ambavyo vinatoa kozi ya MD, lakini ukipata degree yako kutoka MUHAS pale kidogo inaaminika kwamba umepata degree ambayo ina value kubwa sana, kwa sababu ni chuo kikongwe, lakini ni chuo ambacho kimebobea katika kutoa kozi za afya. MUHAS pale Muhimbili University of Health and Allied Science. Na kozi nyingine ni petroleum engineering. Hii sasa ndo kozi ambayo kidogo inabidi uwe vizuri kwenye mathematics, uwe vizuri kwenye physics, na kama umetoka form 6 ufaulu wako kwenye physics na ufaulu wako kwenye mathematics unalegalega, huwezi kwenda kusomea hii course. Lazima umefaulu vizuri mathematics, lazima umefaulu vizuri physics, kwa sababu inahusiana na calculations kwa asilimia 99. 99. Ni kozi ambayo inahusiana na uchimbaji, uchakataji na uhifadhi wa petroli, mafuta. Sawa eh? Yeah, inapatikana pale UDSM pekee. Kozi ambayo haijachakachuliwa, Petroleum Engineering inapatikana UDSM pale peke yake. So, hizi ni courses ambazo kama uko form 6 mwanangu na unajiandaa kwenda chuo au uko form 5 ndo umejoin, unataka ukienda chuo ukasomee petroleum engineering, basi hakikisha mathematics uko vizuri, physics uko vizuri, umesoma PCM yako imekamilika vizuri. Kama unataka ukasomee MD, make sure uko vizuri pia kwenye haya masomo ya science, biology, sasa chemistry, physics pia inahusika japo sio sana, lakini make sure pia umeweza kuisomea vizuri pia. Geography ufaulu vizuri kama unataka kwenda kusomea masuala ya architecture. Lakini vile vile mathematics lazima uifaulu vizuri. Wanangu wa EGM watakuwa wanaelewa vizuri sana namna ambavyo inabidi ufaulu economics, geography and mathematics, sana sana geography and mathematics kule mwishoni. Zipo kozi nyingine hata ya uhasibu pia ina ugumu wake, hata ya IT ina ugumu wake, hata law pia ina ugumu wake, lakini hizi Ndo zile ambazo zinaaminika kwamba ni ngumu sana kuliko courses nyingine. So, BOSHOO vipi?
Safi sana. Kwa nimetulia na kusikiliza hapa.
Unyama? Unasikiliza kozi tu. Wewe ungepewa nafasi ya kusomea labda kozi yoyote sasa hivi, ungesomea kozi gani?
Mambo ya kitaalamu. Ningepata nafasi ya kusomea kozi yoyote sasa hivi.
Yaani wewe BOSHOO rudi shule kidogo.
Sasa hivi. Sasa hivi nitalopoka kwa sababu sio kitu ambacho nilikifikiria kwamba naweza kurudi shule nao. Naweza nikakujibu jibu ambalo nitashindwa kulitolea ufafanuzi vizuri.
Korogwe Finest. Tajiri yangu vipi?
Yeah.
Kama kawa.
Shega.
Fresh kabisa.
Mimi naweza ngawa nakufahamu. Lakini kuna Gen Z ambaye anakuona kwa mara ya kwanza pale. Anasema huyu jamaa ni nani? Mbona sura yake is very familiar.
Mimi ni Dani Msimamo, Dani wa mifano, kijana wa makamo, gwiji wa hip hop kutoka Korogwe, nawakilisha dunia nzima lakini.
Oh yeah. Kwa hiyo mmeamua mchukuane Korogwe kwa Korogwe au vipi? Wagoshi mmeamua mchukuane wagoshi wenyewe.
Ndio mzee.
Tajiri yangu vipi?
Da sana baza.
Unaitwa nani?
Naitwa Navidadi Mzinza moja kutoka Mwanza ndani ndani Buchosa huko nawakilisha pande za Buchosa.
Unachana?
Yo no naimba.
Hali, unajua kutoka Mwanza ni michano sana unajua eh?
Hiyo sio wote lakini.
Alright, shout out zaidi kwa Serengeti Lite. Tuko nao na bado tuko nao forever and ever. Sawa, get your Serengeti Lite muda kama huu hapa uweze kulight your imagination, kulight your vibe, kulight your expression na kila kitu uweze kukaa kimkao. Energy yako iwe well connected na energy yetu humu ndani. Mtume dogo ambaye yuko above 18 mwambie kaniletee Serengeti Lite pale kwa Mangi kwenye Liquor Store au kafungue friji pale niletee. Lakini hakikisha awe na umri wa miaka 18 na kupanda juu. Unapokunywa, kunywa kistaarabu, lakini pia don't drink and drive, usinywe kupitiliza pia, kwa sababu anything too much is harmful. Let's go for a short break. Tukirudi ni time ya CHEMBA. Yo. Meow. You're back again and this is how you do it. Ni time ya CHEMBA. BOSHOO anauliza CHEMBA ni nini kirefu chake? Kirefu chake ni chemba mzee wangu. Sijui, don't get lost. CHEMBA ni nini? Kila siku mmoja anataja CHEMBA. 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 Naenda kama rapper fulani hivi nime.
Okay.
Sasa mimi nina swali wanangu. Rafiki wa mpenzi wako. Umeona? Je, anaweza kuwa rafiki yako? Rafiki wa mpenzi wako, una mpenzi wako, afu ana rafiki yake. Anaweza kama rafiki yako na wewe, yani ni rafiki yako pia.
Wa kiume wa kike sasa?
Wa kike, yani manzi yako ana rafiki yake. Marafiki kinoma, yani kiasi kwamba kila ukikutana na pisi yako anakuwa na shoga yake. Ni sawa na yeye akawa rafiki yako.
Anaweza akawa mwana, yani kwa sababu mnakuwa familia, mnakutana sana mara nyingi, kwa
Yeye kama karibu hapo.
inawezekana kuna vitu mnasaidiana au kuna huwa vitu huwa mnafanya, kwa sababu wewe uko na mpenzi wako na yule ni rafiki yake, nyote inakuwa ni familia moja. Kwa kama una mambo yako mengine sasa ni wewe, lakini kama umeamua tu ni huyu ni rafiki wa mpenzi wangu, kwa lazima umheshimu, ili umheshimishe yule pale inabidi ule muende sawa sawa.
Ah, okay. Yeah, makes sense.
Sasa kila mtu anajibu swali kutokana na umri wake.
Haya.
Mimi hapa binafsi, rafiki wa mpenzi wangu mimi kuwa rafiki yake. Yani tuwe na mimi niwe nimeshibana naye kama alivyoshibana na mwana.
Rafiki namna.
Sasa itakuwa wote na sisi mashoga zake sasa.
Si rafiki kuna hamna ushikaji wa mwanaume na mwanamke.
Kwa mimi naona tu ni anaweza kaa ni mtu ambaye tunafahamiana, tunasalimiana, lakini hatuwezi kuwa na urafiki wa kusema urafiki.
Okay.
Maana hapo umeongelea ni mpenzi. Hata bora at least angekuwa mambo ya mke tungesema ni family friend, sio?
Ah.
Lakini ni rafiki tu kwenye boyfriend na girlfriend. Mimi naona haijakaa poa.
Yeka poa.
Yani na anakuwa yule shoga yake na mimi nakuwa pia kama shoga yake. Haijakaa sawa sawa.
Si unyama tu mwanangu, sio unyama.
Unyama.
Ina depend na urafiki wao upo vipi kwa sababu kushibana.
Yaani ni marafiki wa kushibana.
Okay. Sasa hapa sio mbaya mkiwa marafiki pia kwa sababu unahisi kuna siku unaweza ukamkosa mpenzi wako, si ndio?
Wa kushibana.
Lakini unatafuta umpate mpenzi wako, sio lazima umuulize yeye.
Hapo.
Kama kutakuwa hamna ule ukaribu na ushikaji, maana yake hawezi kukwambia. Lakini ukiwa naye karibu, kwa kuna baadhi ya vitu pia anaweza kukwambia vinamhusu mpenzi wako.
Kuna clip moja ya sauti ushaona inatembea anachokisema huyu. Kuna clip moja inatembea jamaa Yaani kama dem amemkataa, bwana mimi sikutaki. Yaani msichana amemkataa, bwana mimi sikutaki wewe. Kwa jamani kama analeta ubabe, sio? Kwamba uko wapi? Niambie uko wapi nije. Yaani kama ana vitu vyake anataka achukue au kabla ya kuachana na yule dem labda amdhuru na nini. Afu mwisho wanabishana yule mwanamke au mwanamke akashtukia mchezo, jamaa anaanza kumwambia sasa subiri na hao mashoga zako hao. Ushaiona ile?
Eh, naikumbuka hiyo.
Na hao mashoga zako hao. Na usubiri, ngoja nimshike mmoja wapo ataona.
Eh.
Sasa hiyo
Kwani wewe hapo kama umesema it's very okay wewe kuwa na urafiki na rafiki wa mpenzi wako, je, utaruhusu na yeye hapo mpenzi wako
Naam. Yeah. Yeah.
naye utaruhusu situation kama hiyo awe nayo, kwamba rafiki yako wewe na yeye awe rafiki yake?
Yeah. Yeah, sio mbaya.
Unyama?
Unyama tu fresh, kiroho safi sana tu.
Ah, nzuri sana hiyo. Kwa kuna vitu ambavyo akivikosa kutoka kwako anaweza akavipata kutoka kwa rafiki yako.
Pote ya pote, inawezekana.
Lakini mara nyingi inakuwa wewe kama mimi na mpenzi wangu na rafiki yake, ili tuwe marafiki uje kuna mambo ya hela ambayo yameingilia, kuna biashara labda tunafanya, vitu vya msingi. Hatuwezi kuwa na urafiki tu shosti kama tupige stories, sijui tupige soga. Ni mambo ya hela. Wewe sababu unaweza kuwa na mpenzi wako lakini mnafanya biashara. Kwa na kama na rafiki yake, mbona mzuka tu, familia zimeunganika, twende kazi. Lakini hamwezi kama marafiki eti tunakuja kupiga tu story sijui nini, hakuna masuala hayo.
Kwa aina ya wapenzi ambao nimewahi kuwa nao au mpenzi ni ambaye niko naye, hapana, tuwezi kuwa na hiyo kitu.
Ambaye uko naye. Kwa nini? Mpenzi ambaye uko naye ana nini?
Ni aina. Ndio nimesema tu, sitaki kumuelezea. Swali hapa sio mpenzi wangu bwana.
Ndio umeenda huko mwenyewe. Umeingia kwenye mfumo wangu. Mpenzi ule naye ana nini?
Hapana. No, no, no. Alichonacho najua mimi, ila tu kwa aina ya mpenzi niliye naye siwezi kuwa na urafiki na rafiki yake.
Rafiki yake.
Wala sitamani, sijui, lakini sitamani mpenzi wake rafiki yake awe na mazoea na mpenzi wangu.
Okay. Oh yeah, hiyo ina pia haijakaa poa. Vipi siku umemkuta mwanao Dani Msimamo yuko na mpenzi wako, wamekaa tu sehemu wanakunywa juice, wamekaa tu vizuri, haujui chochote, hajakwambia kama
Mimi sijui chochote. Haya, haijakaa vizuri, yani inakuwaje hivyo?
si marafiki, yani wanajuana.
Ndo hayo mambo mimi ndo nimesema mimi sipo huko. Mimi wale waliokusema hivyo ndo waulize. Mimi binafsi siruhusu, mimi sitamani urafiki huo. Mimi sija accept hicho kitu. Mimi kwangu mimi imekaa tofauti kidogo.
Unajua maisha, kwenye maisha unatakiwa uwe huru. Uwe huru kiasi kwamba usijiwekee mipaka isiyo na faida yoyote, kwa sababu hata mpenzi wako inawezekana mkaachana.
Mipaka.
Sasa kama itakuwaje? Ni kama ukiwa na mpenzi wako huyu, basi rafiki yake hamwezi kujuana, labda hamwezi kuongea, msiongee kivipi?
Wewe unaamini kwenye ipi kati ya haya? Mpenzi wako, utanisaidia wote. Mpenzi wako. Wewe kuna mwana ambaye umezinguana naye, yaani hazisomi kabisa. Labda mlikuwa marafiki lakini mkaja mkazinguana kutokana na issue labda za kiume na vitu kama hizo. Lakini wakati nyinyi ni marafiki, walikuwa wanawasiliana na rafiki yako, walikuwa wanajuana, sio urafiki lakini wanajuana. Ukigombana na mwanao ni lazima na mpenzi wako naye agombane na yule mtu ambaye umegombana naye. Yaani kipishana usisalimiane naye yule, mimi nishagombana naye. Au mimi nimegombana na wewe, wewe sio wewe ndio umegombana na yeye. Wewe unakaa upande gani?
Mwanzo mimi wakati tunakuwa kuwa inaanza mapenzi ilikuwa inaniumiza kwamba inakuwaje mimi mgombana naye afu mshikaji wanasalimiana. Lakini baada ya kukua kaona kwamba hakuna maisha kumbe yako hivyo. Mnaweza mkagombana leo, kesho mkapatana. Hata hivyo wewe ikiwa ni mimi nimegombana naye yeye mke wangu kusalimiana naye hakuna shida, maisha yanaendelea, wanaweza kukutana barabarani, wanaweza kusaidiana kitu chochote.
Oh yeah?
Kwa hiyo unakaza moyo.
Unakubali hiyo?
Hicho kitu nakubali kwa sababu hata kwenye maisha ya kawaida kuna vitu vinatokea. Kwa mfano wewe ni rafiki yangu, si ndio? Imetoka baba nimezingua na brother pale, si ndio? Kwa hiyo nitakulazimu wewe kwamba kwa sababu nimegombana naye pale, wewe usiwe na urafiki naye. Kitu ambacho sio kweli kwa sababu huwezi jua katika maisha nani atakusaidia.
Sio kweli. Sema kuna usnitch hapo unatokea. Yaani inawezekana mimi nigombane na BOSHOO, alafu wewe mwanangu unaongeaga kitu gani?
Mimi binafsi. Yani inakuwa hivi, mimi binafsi. Yaani mpenzi wangu mimi nimegombana na wewe Modo. Labda tulikuwa wote ni washikaji nini, si ndio? Mimi na wewe tumegombana. Mpenzi wangu mimi hawezi kuwa tena na wewe mshikaji wako. Sio kwamba mtu ongeleshana.
Of course.
Sasa hizi salama kwema, kwema. Enough.
Ila hamwezi kuwa washikaji tena.
Yaani hakuwezi kuwa na story mob zaidi ya hapo.
Kwa sababu
Kutakuwa kuna namna tu, kuna vitu haviko sawa sawa.
mtakuwa mnanisnitch. Yaani
Kwa sababu hata kisa chenyewe hatujui ni nini.
Sasa wewe unajuaje kama anakusnitch?
Sasa wewe utakuwa unazungumza kitu gani na yule jamaa ambaye mimi siongee naye?
Inawezekana hakuzungumzii kabisa, unajua bwana, anakwambia kwamba mimi najua mimi na wewe, mimi na jamaa yako tumegombana, akaambia anafahamu, anajua kila kitu.
Kwa mnatupige tu stories zingine za kawaida. Kuna
Possibility ni ndogo.
Kwa sababu gani unajua?
wewe muoga, muoga.
Wasikia Mulu.
Acha uoga kaka. Dunia pana hii.
Yaani huyo rafiki yako anaweza kufanya hiyo kurudiana na mpenzi wako. Yaani kwa sababu wote ni washikaji yani. Yaani kuna vitu lazima uvielewe kwamba lazima kuna mtu anaweza kutoa advice kwamba bana moja shemeji bana ilikuwa hivi na hivi la.
Hamna.
Unajua zile.
Hamna. Yaani mimi nikigombana na wewe,
Sasa ukitengeneza chuki kwa huyo tena kwa inakuwa kuna ugumu pale mwezi na yeah.
mimi tukigombana, washikaji zangu sio washikaji zako.
Mimi sio swala la tukigombana, hata hatujagombana. Mimi washikaji zangu sitaki mazoea na mwanamke wangu. Ya nini?
Naomba ichukue vizuri.
Yaani sio swala la kugombana au kupatana. Mimi mazoea na mwanamke wangu na washikaji zangu sitaki. Basi.
Inaonekana
Ndio mambo yetu sijui tutakuja kuachana, maisha yataendelea, acha tuachane, acha maisha yaendelee. Yaani tukiachana, chukua tu mshikaji wangu nyie endeleeni, lakini hicho kipindi ambacho uko na mimi currently, achana na hiyo mitikasi.
ushakutana na ile mimi nimekuintroduce Dani kwa BOSHOO. Yaani wewe ni mwanangu, alafu BOSHOO ni mwanangu, ila mko mjuani. Nimekuintroduce kwa BOSHOO. Ah, huyu bwana anaitwa Dani Msimamo, huyu anaitwa BOSHOO, mmekutana. Sasa nyinyi mnatokea mnakuwa washikaji zaidi kuliko mimi. How does it sound? Ina sound vipi? Yaani wewe nimekuintroduce kwa mwana, alafu wewe ndio umekuwa mwanae sana kuliko hata mimi.
Hizo bondi zimeendana.
Kwa washikaji.
Kwa washikaji mimi nachukulia tu ni kawaida. Sometimes inatokea vitu mara kibao. Kwa swala la mwanamke ni changamoto, lakini kwa washikaji ni kawaida sana. Mara nyingi inatokea hivyo.
Kutoka kwenye mitandao ya kijamii kuna washikaji zetu ambao wadondosha komenti zao. What do they think kuhusiana na hii CHMBA? Kutoka Facebook, Instagram pamoja na X, haya ndiyo maoni yao na hizi ndio views zao kuhusiana na CHMBA. Rafiki wa mpenzi wako kutoka Facebook, Majali anasema usimwamini kupitiliza. Kutoka Instagram, Deluxe anasema namkubali ndiye aliyetuunganisha. Oh yeah, kama point alizungumza Dani hapo. Pia kutoka X, Nirula anasema ni mpenzi wangu pia. Okay. Rafiki wa mpenzi wangu ni mpenzi wangu pia. Shemeji halali lakini.
Sote tunataka tu.
Shemeji si ndo mke wetu?
Sasa.
Sema hiyo usilete kwa mke wangu. We. Alright, chama cha pia inabidi usike time kama hii hapa. Let's do this real quick. Ili kuepuka ukaribu na rafiki wa mpenzi wako, weka mipaka. Epuka kukutana faragha mara kwa mara. Yaani wewe unakaaje chobingo na mpenzi wangu eti marafiki? We. Jenga pia uhusiano wako na mpenzi wako kwanza. Mkijitengeneza nyinyi wenyewe ni ngumu hata mtu mwingine kuintervene katikati yenu. Let's talk about the project. Sasa hivi mahomeboys tumeamua tushikane au vipi?
Ndio.
Tumeamua tubebane, Korogwe mabegani.
Kabisa kabisa.
Kitu gani unakiona kwa Dani ambacho labda watu wengi hatukioni kwenye muziki?
Nadhani naona vitu hivyo hivyo ambavyo watu wengi wanaviona. Lakini nadhani ni swala la muda. Mimi nimefanya ngoma nyingi na wasanii wengi tofauti tofauti, wa zamani na wa sasa. Lakini nadhani ulikuwa umefika tu wakati, kwa sababu mimi nadhani tunatoka sehemu moja Korogwe, pia tulikuwa tumeplan kufanya hichi ambacho tumekifanya muda mrefu. Nadhani ulikuwa wakati haujafika, sasa wakati sahihi umefika. Jambo limetokea. Ni rapper mzuri, long time ameshafanya makubwa, na mimi ni rapper mkali, naendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tumeunganisha nguvu kwa pamoja, ndio limetokea dude hilo la KO ambalo lina maana mbili the same.
Oh yeah, maana yake?
KO kwa maana ya knockout na KO kwa maana ya Korogwe, Tanga, Tanzania tunapotoka sisi tuna represent Korogwe.
Okay. Oh yeah.
Kama unavyojua hip hop represent where you from, si ndio?
Oh yeah, for real, for real.
Kwa hiyo ndo maana ikawa hivyo.
Kohogwe. Kohogwe.
Korogwe bana.
So Kohogwe.
Yeah.
Dani, nataka uniambie kitu kimoja ambacho unakifahamu kuhusiana na BOSHOO, ila sisi audience hatukifahamu.
Ndio.
Labda ni kitu fulani potential sana anacho BOSHOO. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi nimeshuhudia uwezo wa BOSHOO long time na nimeanza kumsikia long time. Ni mtu ambaye anajua sana, yani a very talented guy sana. Lakini to be honest, tangu namjua BOSHOO nimekuwa nikimjulia pale pale tu. Yaani nimekuwa nikimjulia BOSHOO vile vile tu. Kuonekana kuna kitu ambacho anacho BOSHOO sisi hatukioni, lakini ni very potential. Labda kwa sababu ni mtu wake karibu, utakuwa labda umekispot, umekiona. BOSHOO ana kitu fulani au labda anazinguaga sehemu fulani, akiacha atakuwa mkubwa zaidi hivi ambavyo yupo.
Kitu nilichokiona mimi hapa ni kwamba ana juhudi labda kwenye kazi zake, anasukuma mambo yake labda mwenyewe.
Oh yeah.
Unajua ana meneja, hata sisi hapa hatuna meneja, kwa anafanya kila kitu mwenyewe, anaunganisha interview mwenyewe, yani anajituma sana kwenye shughuli zake, kwenye kupush mambo yake yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Ndio tofauti niliouona, tofauti na watu wengine wanakuwa na tag za watu wengi sana, lakini kila kitu anafanya mwenyewe.
Na Bosho, unahisi hiyo inaweza ikawa ni challenge kwako?
Okay. Na of course ndo hicho, yani wanachotushinda sisi ni hicho, yani sio mimi tu, yani watu wengi ambacho wengi wanatuzidi, ambao unadhani wewe wako hiyo sehemu ambayo wewe unaamini ndo sehemu sahihi, wanachotuzidi ni hiyo mitaji, kwamba atatengeneza ngoma safi na msanii mzuri, atashoot video nzuri, atafanya promotion, vitu hivyo vyote vinataka fedha.
Oh yeah.
Hiyo project tunayoiona hapo imetumia pia fedha. Unajua kosi tunachokikosa ni ile nguvu, unajua ni ile nguvu, lakini tunashukuru watu wetu wa Korogwe wameanza kutusupport.
Yeah, for real. Oh yeah.
Huu ni mwanzo, tuna imani mambo mazuri yatakuja.
Oh yeah.
Kinachotushinda au wanachotushinda ni hiyo nguvu ambayo wanaipata kwa watu. Unajua watu wao wanachojua ni kutengeneza tu muziki na kuingia studio, lakini sisi tunabidi tutafute kwanza hela hiyo ya kuendea studio, hela ya kushutia video, hela ya nini, interview nikupigie mimi modo.
Yeah. Huku mambo mengine pia inabidi yaiende ya kifamilia.
Kwa hiyo hiyo ndo inakuwa changamoto kidogo.
Yeah. Tunawakilisha Mwanza.
Yeah.
Mwanza inaaminika kwamba ni hip hop as hip hop.
Yeah.
Haya, kina Fid Q, kina Young Killer.
Kila ya.
Si ndio?
Yeah.
Wewe umejikutaje kwenye kuimba?
Lakini sio wote kwamba
Ni inborn talent au mama uchimzi?
sio wote kwamba labda wanafanya hip hop, hapana.
Yeah, sio wote, lakini ukizungumzia hip hop unazungumzia Mwanza, unazungumzia Arusha.
Kuna na hao watu wawili wataja, maana yake ndio watu ambao wameaminisha ule mkoa kwamba wana rap, lakini kiwa kuna kina Vanilla, kina Baraka, wakina Nasi, wapo wengi ambao walikuwa wanaimba tu. So mimi nimependa tu kuimba kutokana na kwamba ni muziki ambao nilikuwa navutiwa nao toka zamani. Yeah.
Unahisi nani ambaye anakufanya uamini kama unajua kuimba? Ni mashabiki au ni wewe mwenyewe?
Kwanza mimi mwenyewe kwanza najiamini kwa sababu inabidi ujikubali kwanza mwenyewe kabla hujakubaliana na mtu yote.
Oh yeah. Oh yeah.
Si ndio? Afu mashabiki wao pia ndo wanakuwa watu wa pili sasa kuamini unachokifanya. So nimefanya ngoma kwa sababu hii sio ngoma yangu ya kwanza.
Oh yeah.
Ni kama ngoma ya 7. Kwa kadri ninavyozidi kufanya watu wanazidi wanaambia da, mbona kuna kitu kabisa kinakuja kikubwa zaidi ya hicho ambacho tumekifanya.
Inaitwaje? Ngoma yako sasa hivi ambayo unatikisa nini humu ndani?
Ngoma yangu inaitwa Tikisa.
Shehe, watu kutoka kwenye mfungo.
Sasa hapo kwenye kutikisa blaza ni kwa namsifia mwanamke wangu ambaye nipo naye. Unajua?
Anatikisa sana.
Yeah, of course amejaliwa yuko vizuri yani. So, unajua?
Kwaresma haijaisha lakini.
Haijaisha bado, itabidi tuendelee tu kwa sababu kumsifia mke wako au mpenzi wako ndio jambo unatakiwa ulifanye ukiwa naye. So unajua? Ili amini kwamba mimi yes napendwa, unajua?
Oh yeah, for real.
Yeah.
Oh yeah. Sawa, tuendelee kutikisa wanangu. Tuanze break, tukirudi tuna dakika kadhaa za kufinalize 5 select. Tikisa. We are back again. This is how Shaming zene kwa netu ambao wamezaliwa leo, tuwape shout out mapema kabisa kwenye hizi dakika mbili ambazo zimebaki. Nani ambaye amezaliwa leo? We gotta give a shout out to him or her. Huyu hapa na kwenye picha siku pia kuna star ambaye ametisha kinoma noma. Pia naye tumpe shout out. Kwenye birthday anaenda kama Jennifer Eric kutoka Dodoma, mfanyabiashara. Happy birthday kwako. We love you, we appreciate you. Keep shining my sister. Pia kwenye picha siku kuna star wetu. Huyu hapa anaenda kama nani? Edison. Kutokea Dar, anapenda music na shout out zinaenda kwa selectors wote. Nataka uonyeshe Watanzania uwezo wako kama kweli you can sing bila beats. Kwa sababu tukiingia studio tunabebwaga sana na beats. Nataka tuchape acapella hapa sasa hivi. Tanzania wale pale kwenye kamera namba 1.
Okay. Uzuri wa nyumba ni choo, Mungu hakuwa mchoyo kakupa shepu na roho. Ana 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 do, mi mwenyewe mjeshi kipenzi komando. Nitakutunza na do, wakikutongoza baby wajibu nosi. Chakula chako kitamtam, unanifanya daily na kamkam. Siishiwi na ham ham.
Basi. Basi. Bosho, kwa nini umecheka mwanzoni?
Hiyo line ya kwanza.
Uzuri, shika mic, uzuri wa nyumba ni choo. Pale kando vitu vyake ni nyama nyama nyingi.
Ngoja naomba kuuliza bro, samani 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 sana.
Yeah. Okay.
Hiyo ndo ngoma ndo Tikisa hiyo?
Ya ndo Tikisa.
Ah, okay fine. Yaani title inaendana na hizo verse.
Mashairi yanaendana na title Tikisa. Utatikisa mifupa shekhe. Tikisa nyama. Watu wakitaka kui-access hiyo Tikisa YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii kucheck the video, unatumia jina gani? Litaje vizuri.
Na Vidadi.
NAV
I D I D.
Navidadi kwenye social media zote, Instagram na YouTube kote.
Yeah, na Vidadi. Kwenye social media zote. Yeah, kote.
Safi. Tikisa.
BOSHOO, nataka tupate project kidogo ya KO, nataka uitambulishe hapa, lakini pia namna gani watu wanaweza kuipata na kuistream na kuicheck.
Bwana, wimbo wetu mpya tumeachia BOSHOO, Dani Msimamo, tumemshirikisha Hardmad, wimbo unaitwa KO kwa maana ya knockout. Video ameshoot Bill Lens, audio Kibabu Wapotini amefanya beat, vocal amefanya Bako Motizi na mastering amefanya Dunga Mandugu Digital. Watanzania waendelee kutusupport, waendelee kurequest wimbo kwenye vipindi tofauti tofauti EastAfricaTV.
Oh yeah.
Watupokee, na wimbo pia unapatikana YouTube pale ukiandika BOSHOO Dani Msimamo featuring Hardmad KO, wimbo unatokea pale. Tuongezeni nguvu tuweze kupata mitaji, kazi nzuri ziendelee kuwepo.
Oh yeah. Anything kwa fans wako Dani?
Niwaambie tu kwamba na huu ni kama vile ni mwanzo, ni kama nimeanza upya, kama nimezaliwa upya.
Oh yeah.
Wategemee vitu vikubwa zaidi na zaidi kutoka kwangu na kutoka kwa BOSHOO. Yeah, tupo tayari kwa vitu.
Korogwe mabegani, Korogwe, ujie.
Yeah, Korogwe to the map, Korogwe to the next level.
Oa, noma sana mwanangu.
Si ndio sasa?
Instagram unanisoma kama modoa_255. Mnasemaje? Ah, unataka iperform?
Fresh ndio tunapenda hivyo.
Sawa, twenzetu. Twenzetu.